Hapa imekuja shilingi milioni 125 kati ya yale makadirio milioni 400 ya ujenzi wa kituo cha afya. Ninyi wana Kiluvya, kupitia kamati ya ujenzi, mwenyekiti, naomba niseme wazi bila unafiki, najua soil texture ya kata ya Kiluvya ina changamoto kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu. Ukijenga ovyo, jengo linaporomoka, linabomoka kwa sababu ya udongo wake wa mfinyanzi na asili yake ya udongo. Mimi nimefika hapa milioni 125 kufika ujenzi wenye hadhi hizi, wana Kiluvya mnastahili sifa sana hili jengo. Mimi hapa nikiangalia naona value for money naiona hapa moja kwa moja bila hata kupapasa. Sawa? Hapa Kiluvya ukiangalia hili jengo limekidhi hadhi kweli. Mheshimiwa Diwani, hongera sana kwa hii kazi. Na hasa wenye viti wa serikali za mitaa ambao wote tumechangia, na hasa ujenzi wa nani msingi na mambo mengine na kusimamia hapa, thamani ya fedha inaonekana. Na hapa hata Kitongo aliposema tunahitaji milioni ngapi? 40. Mimi naamini ikija milioni 25 hapa kwa hii kamati ya ujenzi, mimi ninaamini jengo hili hata milioni 40 inawezekana ikawa mbali sana kwa seriousness ninavyoona, kwa sababu hapa tukianza kupiga gypsum ngapi zinatakiwa? Blundering tayari imeshakamilika. Gypsum board ni pisi ngapi? Skimming hapa ni kiasi gani? Vioo hapa ni kiasi gani? Naamini hiyo milioni 25 itakapokuja hapa, kwa huu usimamizi wa kata ya Kiluvya, naona hili jengo litafika asilimia kubwa sana, itabaki maeneo machache. Kwa hiyo mkurugenzi wetu wa halmashauri, hii milioni 25 fanya hesabu, ni mapato yetu ya ndani. Lazima tuhakikishe mwaka unaenda mwishoni. Malengo ni kwamba kituo hichi kikamilike haraka. Tafuta milioni 25 ije hapa, ujenzi uendelee, kituo hichi kikamilike. Lakini naomba niwape habari njema. Mama Samia Suluhu Hassan ametupendelea. Ametupa zaidi ya shilingi milioni 200 kwa ajili ya kununua vifaa kwa ajili ya majengo yetu na Kiluvya himo. Na juzi tulipokuwa kule Chang'ombe nilitoa maelekezo, na nilipokuwa Pangala Mwingereza, vile vifaa vinunuliwe haraka. Na bahati nzuri tuna DMO mzuri sana, sogea hapa. Ninaamini na mchakato, jana alishanitumia awamu ya kwanza vifaa tayari vilishaingia. Na nimesema wiki ijayo nitaanza kuzindua baadhi ya vituo vilivyokamilika ikiwemo kule Pangala Mwingereza na Chang'ombe A. Na hapa naamini ujenzi huu ukikamilika sasa vifaa vitakuja, kwa sababu bajeti yake yote imeshafanyiwa kazi kwa hapa Kiluvya. Kwa maana moja au nyingine ni nini? Jengo hili, imani yangu, kabla ya mwezi wa 5 haujafika, jengo hili tunataka inshallah Mungu lianze kutumika, watu watibiwe. Na hii mkurugenzi, piga ua garagaza hapa ndio kipaumbele cha kwanza, awamu ya nini? Mapato ya ndani. Kipaumbele cha kwanza tumalize jengo hili, wana Kiluvya waweze kutibia. Haya majengo mengine yataendelea kujengwa kwa sababu ujenzi siku zote nini hauishi kwa siku moja. Lakini jengo hili la kwanza watu waanze kupata huduma. Bahati nzuri sana ramani yake inatusaidia, ina kila kitu, duka la dawa lipo, maabara ipo, sio nini, kila kitu kipo. Maana jengo hili tayari huduma itaanza kupatikana.